Asanteni sana. Mimi naitwa Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi kuna kitu na imenikasirisha, imebaki nikuje niongee. Mimi ninataka kumwambia Nakhumicha, wewe Nakhumicha, wewe ulipewa kazi na Rais William Kipchirchir Ruto, kazi ya health, Ministry of Health. Wewe Nakhumicha ukashindwa kazi, wewe ukafukuzwa. Nakhumicha ndio mwizi wa kwanza kwa serikali ambaye alikuwa amewekwa na Rais William Ruto. Nakhumicha alienda akaiba pesa ya neti pale KEMSA. Huyu Nakhumicha bado pale KEMSA more than 5.5 billion ikapotea pesa ya dawa. Hata mkiona pale Trans Nzoia anajipiga kifua akisema ati anataka kumtoa George Natembeya. Mimi nataka kuuliza huyu Nakhumicha, wewe kwanza uko na bwana, unakuja ku lecture George Natembeya, wewe una bwana wewe? Natembeya sio rika yako wewe Nakhumicha. Wewe umetumwa na Wetangula hapo ati uanze kusumbua sumbua na kina Farouk Kibet, ati wamekutuma hapo, wamekupea assignment ati neutralize maneno ya Natembeya. Nakhumicha utakimbia mbio yenye hujai kimbia. Wacha tukwambie, hatujaanza siasa, hatujaanza ati anasema huyu Natembeya. Wacha nikwambie wewe Nakhumicha, wewe ndio mimi nataka hapa kusema ukweli. Nakhumicha ndiye alikuwa na fund madaktari pale Kijana Wamalwa Hospital ambayo George Natembeya aliitengeneza. Huyu mwanamke ndiye alikuwa na fund. Madawa zinaibiwa kwa hiyo hospitali. Ukienda kwa hospitali hakuna dawa. Anaambia madaktari wagome, anaambia manurses wagome ili ionekane ati Natembeya hafanyi kazi. Tunajua hizi vitu Nakhumicha. Nakhumicha alikuwa anapeana pesa hospitalini watu wasitibiwe, na ndio ulikuwa unaenda mtu anapelekwa hospitali unakuta unaambiwa ati tumegoma. Kumbe Nakhumicha na Wetangula ndio walikuwa wana sabotage ile hospitali, sababu walikuwa wanashangaa niache Governor George Natembeya amemanage kutengeneza hospitali kubwa hivi na baada ya huwa anapiga serikali. Sasa niko na taarifa, Wetangula na Nakhumicha, instruction ikatoka kwa President William Ruto ati wahakikishe ile hospitali ambayo George Natembeya ametengeneza hii Wamalwa Referral ati isifanye kazi. Leo watu wa Trans Nzoia, wacha niwaambie ukweli, huyu mama ni mwizi hatari, huyu mama ni tapeli. Mi nauliza watu wa Trans, mnaweza chagua mama mwenye ana bwana anahangaika hangaika huku anatongozwa na kila mtu, mama wa kupeana kila mahali kila mahali, pia yeye ni mtu wa kupea uongozi wa Trans Nzoia. Mwenye atakuwa gavana wa Trans Nzoia, George Natembeya kama ameamua, mimi ninajua atakuwa nani. Na mimi wacha niwaambie hapa ukweli, ule mama ninajua ni nani wanamfund. Wale wanafund Nakhumicha ni William Ruto, Moses Masika Wetangula, Farouk Kibet na Musalia Mudavadi. Ati wanataka kufanya hivi, ati wanataka kumwekea mama, ati mama amtoe. Wacha nikuambie Nakhumicha, sisi kama wanaume tutakuwa huko na tutahakikisha huwezi kukua. Kwanza kama unataka kukua gavana wa Trans Nzoia, wewe rudisha pesa ya neti, rudisha pesa ya dawa yenye uliiba 5.5 billion kutoka kwa nini? Kwa KEMSA. Pesa ya dawa ilikosekana Trans Nzoia. Juzi walikuwa George Natembeya alikuwa na serikali ilikuwa ipeleke vifaa za hospitali. Wetangula na Musa, na Nakhumicha Wakakuwa na meeting Serena, ati wanasema kwa nini apelekewe na anapinga serikali. Mimi nataka kukwambia wewe Nakhumicha, wewe ni kitu kidogo sana. Kwanza mimi nauliza watu wa Trans Nzoia, huyu mama mimi nitampea mimba tumalizane na yeye. Mama ana bwana, si mimi nikitongoza yeye ni sawa, nipee mimba aache kusumbua. Wewe unaweza jilinganisha na kiatu ya George Natembeya. Natembeya ni mtu ambaye sisi tunajua atatufikisha Canaan 2027. Huyu Natembeya ndiye ataamua nani governor wa Trans Nzoia, sio wewe. Na ninakuhakikishia wewe mkiwa na Bisau na wewe Nakhumicha, wacha niwaambie chuma chenu kimotoni. Wewe utoshi mboga. Sasa mtu kama alipewa ministry ya health akashindwa kurun, namuona anapiga kipindi huko Trans Nzoia ati hata hiyo hospitali ni yangu. Oh, KMTC nilileta. KMTC ilijengwa na pesa ya county government. George Natembeya ndiye alitengeneza KMTC, sio national government. Peleka ujinga yako huko. George Natembeya ndiye alitengeneza KMTC. George Natembeya ndiye anatengeneza uwanja stadium saa hii. Wewe ndio unafanya. George Natembeya ndiye ametengeneza hospitali ya Wamalwa Referral. George Natembeya ndiye alipeana mahindi kwa wamama, kwa wajane. Saa hii ukienda kwa nyumba ya mjane unapata anakula unga. Mahindi imeiva, ameshabambua, saa hii anakula, hakuna njaa. Wewe unakuja kujipiga kifua kwa vitu ambavyo George Natembeya amefanya. Wewe mama, tutakabiliana na wewe. Na before ifike 2027 utashika mimba yangu ndio tumalizane. Usijilinganishe na Natembeya. Natembeya si rika yako. Sisi kama jamii ya magharibi, the entire Bungoma, Vihiga, Kakamega, Busia, Trans Nzoia, sisi wote tunajua mfalme wetu ni mgani. Hata kwa Biblia kulikuwa na Musa. Mungu akamteua Musa achukue wana wa Israeli awapeleke Kanani. Musa akakuwa kichwa ngumu. Mungu akamwangalia hivi akamwambia, wewe utakufia hapa kwa mlima. Musa akatumwa kwa mlima akakufia huko. Kumbe Mungu alikuwa na secret yake nyuma yake. Alikuwa na Joshua. Joshua naye Mungu akamuongelesha, akamuuliza, nataka uchukue wana wangu uwapeleke Kanani. Safari ikaanza kwenda Kanani. Ingawaje hiyo safari ilikuwa na milima na mabonde, lakini wale walikuwa wanaamini walifika Kanani. Watoto wetu, wacha niwaambie, huyu George Natembeya ni Joshua. Tunajua watampiga, tunajua wanaweza leta hapa kama risasi, lakini Kanani tutafika. Mtu asiwadanganye. Wenye wanampinga wale wachana nao. Hata wale walikuwa wanapinga Joshua hawakufika Kanani, lakini wale walimuamini Joshua na amri za Mwenyezi Mungu walifika Kanani. Na mimi ninaamini His Excellency Right Honorable George Natembeya, Kanani iko hapa karibu, na alisema ameshaiona. Mungu alimtokea akamuonyesha vile Kanani inakaa. Pale kuna maziwa, asali, yani tunakula tu polepole. Yani ninawaambia 2027 watoto wetu Waluhya wengi watakuwa kwa polisi, kwa jeshi, tutakuwa na Ministry of Interior hapa. Mwenye atakuwa Minister of Interior atakuwa Mluhya, mwenye atakuwa Minister of Defense atakuwa Mluhya. Ndio wao majamaa wanajifanyanga wanaleta maandamano, walete tupatane nao. Mimi ndakuwa hapa pembeni. Unaleta maandamano na kunyorosha, sababu hii serikali itakuwa yetu. Hapo ndio Kanani watoto wetu Natembeya atakuwa hapo. Ni utamu kufika Kanani bwana. Huyu mama huyu ajichungane na sisi sana. Yeye ndio wale watu wamelipwa na Farouk Kibet na Wetangula kukuja kuanza kupiga Natembeya. Na before ifike 2026, we mama utajua kwa umbwa ni nje. Mimi nitakupea mimba. Asanteni sana.